Na sasa tusikilize kilichoandikwa kwa ajili yao. Ndugu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa kwa Bwana. Wakisha imarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na mapadri wake katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Aidha, kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasioamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliopo kufani komunyo pamba, kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume, mashemasi wanaunganishwa kwa undani zaidi na altari, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kwa kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wana wapendwa sana, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo, ili alivyoyafanya yeye hata ninyi mfanye vile vile. Basi mkisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo, watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu wanaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu, ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkitia mizizi na kujengwa katika imani, mjidhihirishe kama watu wasio na doa wala lawama mbele ya Mungu na wanadamu, kama vile wapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawanyi wa mafumbo ya Mungu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi lazima muwe si wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu. Litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mlilolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Namshukuru Baba Askofu kwa homilia yenye mafundisho mazuri. Hivyo basi nawaalika sasa wateule watasogea mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya ahadi. Mtasimama mbele ya Baba Askofu na kupata mahojiano naye. Baadaye mmoja mmoja atapiga goti mbele ya askofu na kuweka mikono yake kati ya mikono ya askofu kwa ajili ya kuahidi heshima na utii. Karibuni.
Wana wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka. Nataka.
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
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 Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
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 Ninyi mlio tayari kukumbatia useja, je, mwataka kujitoa muhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yenu, na katika roho hii kutekeleza kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yenu hii?
Nataka.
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 Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altarini?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Sasa wateule mmoja mmoja atapiga magoti mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kuahidi heshima na utii, mikono yake ikiwa imewekwa katikati ya mikono ya Baba Askofu.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako wa shirika, mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe.
Je, waahidi kuwapa askofu wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani kazi hiyo njema mwenyewe aikamilishe.
Sasa sote ya watakatifu, Baba Askofu atatuongoza kwa maneno ya mwaliko kabla ya litania. Wengine kadiri ya mazingira tuliyopo, waliopo katika mazingira mazuri ya kupiga magoti, tunaomba tupige magoti. Wengine kama mazingira ya kuruhusu, basi tunaomba usimame wakati wateule watakuwa wamejilaza kifudifudi.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hawa watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Matia, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felisa, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Matias, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Watakatifu Yohane wa 23 na Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Patriki, Mtakatifu Alfonsi, Mtakatifu Bernardi, Mtakatifu Faustini. Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie. Katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, wa kujifanya mwanadamu, wa kufa na kufufuka kwako, wa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu tunakuomba utusikie. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Tunakuomba utusikie. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako.
Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yako takatifu.
Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu, sikiliza kwa wema, kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa naomba wateule wasimame, na sasa wanawekewa mikono na sala rasmi ya kuwaweka wakfu. Wateule watapiga magoti mbele ya Baba Askofu huku akiwa amevaa mitra, atawekea mikono. Baada ya hapo atanyosha mikono na kusali sala ya kuweka wakfu. Wengine wote tutakuwa tumesimama. Karibu Baba Askofu.
Uwe nasi, ee Mungu Mwenyezi, uliye asili ya neema zote na mgawaji wa daraja na mapaji na mpaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima uyapanga yote, na kwa njia ya neno wako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbingu, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku na waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa ee Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako unaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wahudumie kwenye altare zako takatifu. Tunakusihi Bwana, washushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Basi ndugu zangu, kwa kuwekewa mikono na sala hiyo, sasa hawa ni mashemasi. Tumshukuru Mungu kwa makofi na vifijo. Basi mashemasi hawa watasimama sasa. Wale walioandaliwa kuwavalisha mavazi ya kishemasi wawavalishe. Baada ya kuvalishwa mavazi ya kishemasi dalmatika, watamjongea kwa baba askofu kwa ajili ya ukabidhiwa kitabu cha Injili. Wanakwaya, mnaweza kuimba wimbo.
Angalau mkiwa mbele mnachuchumaa basi. Naanguka chini au?
Nenda.
Basi mashemasi hao wapya mmoja mmoja wataenda mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kukabidhiwa kifaa cha kazi, kitabu cha Injili. Karibuni mashemasi.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, na ukashike hayo utakayofundisha.
Basi sote kwa furaha tutawakilisha na Baba Askofu ambaye atawatakia pongezi, kwa sababu mashemasi ni watu watumishi wa Baba Askofu. Yeye atawapongeza kwa sababu amepata watumikizi katika ofisi yake, katika wadhifa wake, na pia mkuu wa shirika naye atatuwakilisha sisi sote kwa upendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanakwaya, karibuni kwa ajili ya wimbo wa kuwasindikiza hizo pongezi. Basi sasa tunawakaribisha mashemasi wetu kwa ajili ya kumhudumia Baba Askofu katika adhimisho la ibada ya Misa Takatifu. Karibuni mchukue nafasi zenu huko. Basi tuendelee na ibada sehemu ya liturujia ya Ekaristi.